Basi kama vile ibada, kama vile kawaida, welcome again to another episode of the G Show. Na leo tunamwangazia msanii Kevin Bahati. Ameamua kurudi kwenye gospel ama bado? Kama mara yako ya kwanza kuingia kwenye YouTube channel mazee, na kuomba subscribe, bonyeze bell ndio iko kwa kwanza kabisa kupata taarifa zote za burudani tutapokuwa tunaweka mtandaoni. Kevin Bahati ameweza kuachilia bonge, naweza ilisema kama ni gospel ni comeback. Ameamua kurudi kwenye gospel, amerudi kwenye line ambayo alikuwa mwanzo akianza muziki, na leo ameachilia bonge ambayo inajulikana kama vile Amenipendelea. Amenipendelea, Kevin Bahati anaelezea yale ambayo God amemfanyia tangia amwache, tunaweza sema amwache sababu alitoka gospel akaingia secular, na amekuwa akifanya mambo ambayo amekuwa akimuudhi God, na leo ameamua kuregea, na pia akimwambia God, maze, hata kama niliondoka umekuwa ukinipendelea, nimekuwa nikitusiwa, umekuwa ukinipendelea. So tuzungumzie video yenyewe. Editing iko sawa pale, tukiangalia dressing code ama wardrobe iko sawa kabisa. Kuna ile test ameleta ya kwaya, katafuta kina dada pale, naona wako fresh kabisa. Kidogo kizuri akikosi makosa. Bahati, umekuwa wapi all this time aze? Nini kilikuondosha umerudi sasa hivi? Alafu kidogo uchaguzi wa eneo ama location kidogo mimi naupinga, sababu angefanyia kama vile tuseme kanisani pale ama hapo nje kuonyesha ule msalaba ambao unaonyesha Yesu alipokuwa pale msalabani, ingekuwa vizuri kwamba ameregea na God amemtendea yale ambayo amemtendea, ndio maana ipo sio ipo hadi sasa hivi. Hadi mdojao mazemi kwa director Dina, hii ni The G Show.